Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Ijue Kweli Nayo Itakuweka Huru Kweli Kweli. Wiki iliyopita tuliona namna tulikuwa tunatazama namna gani Mungu anaweza akatusaidia. Leo tunalo neno kwa ajili yako. Leo tunataka tuangalie kitu kidogo sana ambacho mara nyingi watu wengi wamekuwa wakikikosa, na hiki kitu kimekuwa ni tatizo kwenye maisha ya watu, maendeleo ya watu na uchumi wa watu na kazi za watu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nimekuletea siku ya leo, Mungu amenisemesha kwa habari ya kitu kimoja, kwamba jifunze kuamini kile unachokifanya au kile unachokiamini. Fanya kile unachokiamini, kwa sababu watu wengi wamerudishwa nyuma kwa sababu walishindwa kufanya vile wanavyoviamini, matokeo yake wakakosa matokeo katika vitu hivyo. Ni jambo jema sana. Ninajifunza kwa Daudi. Daudi alipokwenda vitani akakuta Mfilisti anatukana majeshi ya Bwana. Daudi akauliza, atafanyiwa nini mtu yule atakaye muangusha mtu huyu? Na akaambiwa atapewa binti yake mfalme. Lakini kilichotokea nini kinatokea kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 28? Biblia inasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Ngoja nikwambie, hawa watu wa namna hii, watu wa namna ya Eliabu wapo kwenye maisha yetu. Unapokuwa unafanya kile unachokiamini, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, iwe ni kazi, watu wa namna ya Eliabu wapo wanaokuja kukukatisha tamaa na kukuvunja moyo. Usije ukakubaliana nao, kwa sababu watakuondoa kwenye lengo la Mungu na kusudi la Mungu. Watu hawa siku zote wapo kila eneo la maisha ya mtu. Siku zote wapo kila eneo la kazi ya mtu. Siku zote wapo kila eneo ya huduma ya mtu. Maana yake usipojua, usipoelewa kwamba ninapaswa kufanya kile ninachokiamini, utakosa ushindi. Na adui yako ata take over. Kwa nini? Kwa sababu yeye atachukua nafasi hiyo, kwa sababu wewe umeshindwa kusimamia kile unachokiamini. Jifunze sana kusimamia kile unachokiamini. Tunaona Daudi aliposimamia kile tunachokiamini. Ukisoma ule mstari wa 45, Samueli wa kwanza 17 hiyo hiyo ukasoma ile 45, Daudi anasema hivi, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumu na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kwa nini Daudi anatengeneza confidence ya namna hii? Anatengeneza kujiamini kwa namna hii? Ni kwa sababu alijua aliyeko ndani yake, aliyeweka maono. Daudi alikuwa amebeba kitu cha kitaifa, kitu kilichobeba taifa la Israeli, hatima ya taifa la Israeli. Lazima ujue, wakati mwingine wewe umebeba kitu ambacho ni hatima ya taifa la Tanzania, hatima ya taifa lako unalozaliwa au unaloishi. Umebeba hatima ya familia, umebeba hatima ya ndoa, hatima ya huduma, umeibeba wewe. Unasubiri maneno ya watu kama akina Eliabu, wanakuja wanakukatisha tamaa, wanakuvunja moyo. Sikiliza mtu wa Mungu, Daudi aliamini kwamba yuko Mungu ambaye ameweka maono yale ya kutokushindwa ndani yake. Unachotakiwa kufanya, jitahidi kwenye maisha yako. Amini kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, Si vizuri sana kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ukakubali mtu mwingine akichukue for granted kwa sababu tu akione ni cha kawaida, cha kawaida tu. Kiheshimu, kipende na ukifanye kwa moyo, utamuona Mungu analeta matokeo kama matokeo ambayo yalitokea kwa Daudi. Daudi unaona yanatokea matokeo ambayo hayakuwa ya kawaida, yanatokea matokeo ambayo watu wanaimba. Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Unaona inamtengenezea Daudi sifa ambayo haikuwa ya kawaida. Kuna watu wengi, msikilizaji wangu naye nisikiliza na kunitazama, kuna watu wengi ambao mna vitu ambavyo ndani yako una kitu ambacho unajua hiki ni hatima kwa jamii yangu, hiki ni hatima kwa taifa langu, hiki ni hatima kwa watu wanaonizunguka, lakini mmeshindwa kukifanya kwa sababu walitokea kina Eliabu. Inabidi tuwakatae akina Eliabu. Daudi, pamoja na kwamba Eliabu alisema una kiburi, una moyo mgumu, hawatakosekana watu wa namna hii watakao kuambia unajifanya unaomba sana, unajifanya unaimba sana, unajifanya unajua kuhubiri, unajifanya una upako. Don't care about them, kwa sababu wao wapo hapo ili wakurudishe nyuma. Lakini wewe simamia kile unachokijua, simamia kile unachojua kwamba hii ni hatima yangu, hii ni hatima ya maisha yangu, ni hatima ya kizazi changu, ni hatima ya ndoa yangu, ni hatima ya huduma yangu. Usijali wala usiogope.